Bahari hiyo na watu wake tuko salama. Kila
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Kaskazini Pemba, Waheshimiwa Wakuu wa Wilaya Micheweni na Mkuu wa Wilaya Wete, Waheshimiwa masheha wa shehia za wilaya mbili ya Micheweni na wilaya Wete, makamanda wa vikosi vya ulinzi na usalama, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa na wilaya, na wale ambao wapo katika ukumbi wetu huu, habari ya asubuhi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jana tumepata ugeni wa mkuu wa kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM Komodoo Azan Hassan Msingiri, ambaye amekuja maalum kwa kazi ya kuja kuzindua Operation Karafuu, lakini kwa sababu kazi hii ni ya kijamii, ameona kwanza akutane na wewe, na ratiba hiyo aliifanya jana ya kukutana na wewe, lakini leo pia akaona akutane na masheha wa shehia za wilaya za mkoa Kaskazini Pemba kwa ajili ya kuzungumza nao mawili matatu yanayohusiana na zao letu hili la karafuu. Kwa hivyo kabla hajaenda kwenye uzinduzi, ndio alipanga kwamba azungumze na masheha, na lengo la kuzungumza na masheha ni kuomba ushirikiano, kwa sababu wao ndio grassroots ya zao letu la karafuu. Kwa hivyo kama huko linakoanzia kutakuwa kumedhibitiwa vizuri, basi naamini na huku linakoendea kutakuwa kuzuri zaidi. Kwa hivyo mimi sio msemaji wa hayo, nikukaribishe mkuu wa mkoa na wewe useme machache kabla, na baadaye umkaribishe azungumze yale ambayo amekusudia kuja kuwazungumzia masheha.
Msingiri safi! KMKM oye! Mkuu wa KMKM Zanzibar, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Wete, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Micheweni, Captain Atibu, mkuu wa KMKM kamati ya Pemba, wajumbe wa kamati ya usalama mkoa wa Kaskazini Pemba, ndugu wajumbe wa kamati ya usalama ya mkoa ya wilaya ya Wete na wilaya ya Micheweni, waheshimiwa sana masheha wa mkoa wa Kaskazini Pemba, waandishi wa habari, itifaki itoshe kusema nimeizingatia. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Komodo, kama tulivyokubaliana leo kwamba utakutana na masheha pamoja na wapiganaji wetu wa vikosi vya ulinzi na usalama vya mkoa pamoja na wilaya, lakini na masheha wote wawepo hapa kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunazindua operation Karafuu, kuona kwamba karafuu za Pemba zinabakia katika kisiwa chetu cha Pemba, na suala lile la magendo tunalidhibiti kwa 100%. Ndugu viongozi wenzangu, haya ambayo amekuja nayo ni mazungumzo ya utekelezaji wa ziara yake aliyokuja mara ya kwanza katika ofisi yetu ya mkuu wa mkoa. Baada ya kufanya mazungumzo, tulikubaliana kwamba haya masuala yatekelezwe, lakini jengine tukakubaliana kwamba tusaidiwe kupatikana vyombo ambavyo vitakuwa ni vya kasi zaidi na vyombo madhubuti ambavyo vitaweza kuwafikia wale wa uhujumu wa uchumi. Niseme kwamba wanaokwenda magendo ndani ya shehia zetu tunawafahamu, na hili nalisema kwa kulisisitiza. Tutoe taarifa, taarifa apewe muhusika ili tuendelee na kazi. Na haya yote haya yatatusaidia sisi kuona kwamba tunadhibiti zao letu ambalo ni pato la taifa, lakini pia kuona kwamba karafuu hizi zinaonekana kwamba zimezalishwa Pemba baada ya kuzalishwa Kenya. Mwaka juzi kamanda hapa alionekana kwamba mshindi wa kwanza anayezalisha karafuu ni nchi ya Kenya, jambo ambalo hana mkarafuu hata mmoja.
Viongozi wa mikoa, viongozi wa wilaya, masheha, maofisa wakuu, maofisa wadogo, mabibi na mabwana, assalamu alaikum.
Shukuru Mwenyezi Mungu, leo tumeweza kukutana hapa kama nilivyozungumza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba nilikuja katika mkoa wake nikatoa ahadi kwamba nitakuja kuhakikisha kwamba tulipofikia wakati wa zoezi zima la uvunaji wa karafuu katika kisiwa cha Unguja na Pemba, tutasimamia kwa karibu kama kikosi maalum cha kuzuia magendo. Na sasa imefika wakati wake, imebidi kamanda mkuu wa KMKM Commodore Msingiri afike aweze kutimiza ahadi ambayo alitoa wakati huo, kwa sababu kama tunavyojua kauli mbiu ya serikali kwamba yajayo yanafurahisha na ni neema tupu. Sasa hivi imefikia wakati tuoneshe zile neema zilizokusudiwa. Neema zilizokusudiwa, kwanza kuhakikisha hanufaiki mtu mmoja mmoja, tunanufaika kwa vikundi. Ile hali iliyokuwepo au iliyokuwa inahisiwa ipo ya kujinufaisha mtu peke yake, sasa hivi hiyo hali haipo. Hata misaada inatolewa kwa vikundi. Mnaanzisha miradi yenu, serikali inawawezesha. Mnajiunga pamoja kuonesha kwamba sasa hivi ni mshikamano. Bila mshikamano hatuwezi kwenda mbele. Kwa hiyo nataka kusema, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, KMKM kama KMKM, mimi siku zote nasema kidole kimoja hakivunji nini? Kwa hiyo KM peke yake haiwezi kukamilisha jukumu hili la kitaifa. Kuna majeshi mengi, kuna KVZ, kuna JKU, kuna FIRE, kuna mafunzo, kuna KMKM. Kwa hiyo tushirikiane. Kuna vyombo vingine, kuna polisi, kuna uhamiaji, kuna usalama wa taifa na vyombo vingine ambavyo sikuvitaja, dhamira yangu nivitaje. Hivyo vyote vinatakiwa vishirikiane katika kusaidia kuendeleza mbele masuala mazima ya serikali kuu. Mipango ya serikali haipangwi na mtu mmoja. Sorry, haitekelezwi na kikosi kimoja. Kikosi chote, ndio maana nasema task force. Ikikaa pamoja tukasonga mbele, basi tutafika na ile dhamira iliyokusudiwa kufanikiwa. Ningependa nichukue nafasi hii kwanza tuongee na viongozi wetu ambao ndio tunakuanzia huko chini. Anasema hata ukitaka kuangusha mbuyu lazima uanzie wapi? Chini. Wanasema mbuyu ulikuwa kama mchicha, kwa hiyo umeanzia chini. Mwanzo ulikuwa ukiukuta ukiukanyaga tu umeanguka, lakini sasa hivi mpaka uende na bulldozer na kijiko. Kwa hiyo lazima tuanzie chini. Hatuwezi kuendesha operation Karafuu bila kukaa na masheha kuzungumza. Masheha ni watu wazito, ni watu ambao ndio wanamjua Msingiri nyumbani kwake anakaa na nani, kulingana na ratiba zake alizonazo kwenye daftari lake. Naamini kila sheha hapa ana daftari lake, ana buku lake la watu wake kwenye sheria yake, na anajua nyumba fulani kuna mgeni, kwa sababu masheha kuna manaibu sheha ambao wana wasaidizi wao wanaosaidia kwenye majukumu yao kila siku, kujua kwamba bwana mtaa fulani kuna mtu kaingia. Kwa hiyo sheha anapata zile taarifa mapema, na akiona kama wale mtu akumwita atamwita. Kwa hiyo na sisi KMKM tukaona hapana, hatuwezi tu kufanya kazi hizi peke yetu. Serikali hii ya awamu ya 8 ni ushirikishaji, lazima tushirikiane sote, tuwe kitu kimoja, tutafika. Lakini ikiwa kila mtu anafanya kwa wakati wake, basi tutavutana. Na ndio maana kama kuna taarifa tuzitoe hapa hapa, kila mmoja apate mwanga. Kama kuna maswali ya kuuliza mtaniuliza. Commodore leo nipo kwa ajili yetu, tukae tushauriane, tuone how the way to solve this problem kuhusiana na karafuu zetu. Tutalitatua vipi swala zima la utoroshwaji wa karafuu zetu Zanzibar kwenda kwenye nchi jirani.
Hilo swali mtahitaji tushauriane sote, masheha na nyinyi mlisikie, viongozi wetu, kaka zetu, baba zetu, babu zetu, mlichukua hili muweze kuandaa maswali ya kuniuliza au tuulizane sote, tuone tutafanya nini. Maana swala hili sio la KMKM peke yake.
Magendo mkoa wa Kaskazini Pemba nimezindua rasmi. Kaskazini Pemba oye! Afande Msingiri safi! Kutokomeza magendo safi! Tutasimamia, tutaachia. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Asante.
Mama! Asanteni sana. Muone sojiwe.
Kidogo hapa hapa gandisha
Yake kwa kule hii.
kama unachukua sasa, anachukua kwa wakati anaingia pale. Nasikia slow down, slow down. Sasa pale anachukua
Unaporipoti swala kama hivi tia comment umevaa koti. Fanya long side kwa kule.
Hakubali kushindwa, sema hakubali kushindwa.
Huyu ndo kwa sababu chake ni kidogo zaidi.